Kikorea unakiweza kweli?
Mwigizaji.
Okay, stand by.
Teknolojia imeendelea kuchukua nafasi kubwa duniani. Artificial intelligence, akili bandia, wengi tukifahamu kama AI, imefanya watu waone mambo ambayo sio halisi ni halisi na mambo ambayo ni halisi sio halisi. Hivi karibuni wasanii wa filamu nchini Tanzania walipata fursa ya kwenda nchini Korea kwa ajili ya mafunzo. Miongoni mwao ni pamoja na mwigizaji Idriss Sultan. Akiwa nchini Korea, Idriss alitumia fursa hiyo pia kutangaza utalii wa Tanzania, ambapo alizungumza kwa lugha ya Kikorea.
안녕하세요. 한국에 오신 것을 환영합니다.
Wewe unatangaza Tanzania au Korea?
Korea. Tanzania kweli kweli kweli. 안녕하세요. 저는 이드리스 술탄입니다.
Wengi walihisi pengine si halisi, bali ni AI imetumika hapo. Lakini Msasa Fact Check tumefuatilia ili kubaini ukweli wa hili. Upembuzi wetu yakinifu katika kuhakiki hili tumebaini kwamba ni kweli kabisa Idriss alizungumza Kikorea. Kupitia video hizi za behind the scene tulizozinasa zinaonesha namna ambavyo Idriss alipata wakati mgumu kutengeneza video hiyo, ambapo alikuwa akijifunza lugha ya Kikorea pamoja na kuongea huku akirekodi video. Hebu tazama.
Pole.
안녕하세요.
한국에 오신
한국에 오신 것을
것을 환영. 안녕하세요. 저는 tena. 안녕하세요. Tanzania tena. 안녕하세요. 저는 이드리스 술탄입니다. 탄자니아에 오신 것을 환영합니다. 당신은 자연을 사랑합니까? Pili. 당신은 자연을 사랑합니까? Tatu. 당신은 자연을 사랑합니까? Turudi. 당신은 자연을 사랑합니까? 당신은 자연을 사랑합니까? Nyingine. 당신은 자연을 사랑합니까?
Bila shaka umethibitisha kwamba Idriss alizungumza Kikorea na wala si teknolojia ya AI imetumika. Je, una wasiwasi na taarifa yoyote ungependa tuihakiki? Tutumie kupitia msasafactcheck@gmail.com. Nasi tunasema kataa na usisambaze habari potofu.